Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hii jamani tunasema ni breaking news. Hii tunasema ni breaking news kabisa. Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, tunafahamu wameweza kupewa mwaliko kwenda Ikulu kwa sababu ya kufuturu pamoja na rais. Kwa hiyo na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama kulikuwa na kinyongo, kama kulikuwa na chuki, kama kulikuwa na vitu ambavyo haviko sawa baina yako pamoja na mwenzako, basi mwezi huu ni mwezi wa kusameheana, mwezi wa toba, mwezi wa kusahau yaliyopita, mwezi wa kuendelea mbele na maisha mazuri, au sio? Sasa imekuwa ni vyema kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuweza kumaliza tofauti zao. Na hapa bwana kwanza kuna picha ya pamoja ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz hapa manake yakaja akasema kwamba mwaga makopa kama umependa walivyopatana na unatamani wote watoe ngoma ya pamoja. Okay? Anasema kwamba mimi najisikia raha kwa sababu kwamba nimependa kwa sababu mimi ni timu Konde lakini pia ni timu Mondi. Yakaja akasema hakika nimependa pia kwa sababu kwamba asiyefaa akafaa mtu siye nyau, kwamba asiyefaa akafaa mtu siye nyau, kwa sauti ya Doto Magali. Kwa sababu kwamba mi muje ni waunganishe tu na product zangu za kwamba ndo mtafurahi. Anyway, anasema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni jambo la heri kwao, kwa sababu kwamba nilitamani sana hii siku. Yakaja akasema isee, kwa sababu kwamba baada ya Ramadhani waachie kolabo, kwa sababu kwamba mbona kama Konde mnamwediti, kwa sababu kwamba sijapenda kabisa, kwa sababu kwamba nakubali Mondi Konde safi sana, kwa sababu kwamba mashallah Mwenyezi Mungu awatunze. Okay, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba jambo zuri na la heri. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kuwaona wakiwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema kama unapenda korabo ya Mondi na Konde like hapa. Huyo akaja akasema pia kwamba Mungu amepatanisha Diamond na Harmonize, bado Alikiba na Diamond. Yakaja akasema kabisa brother, umeongea pointi sana. Kwa Alikiba na Diamond hapo kasheshe. Alikiba ni mgumu sana. Diamond Platnumz waga ni mtu ambaye anaonesha yeye yuko tayari muda wowote saa yote wayamalize wasameheane, lakini Alikiba ni mtu ambaye kidogo du ni hatari, ana moyo fulani hivi mgumu. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nimefurahi mwenyewe, anasema likes zangu hapa kwa sababu kwamba siali nasemaje huyo, anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli umefanya jambo la maana sana kumsamehe mdogo wako. Yakaja akasema tutaweka wapi sura zetu jamani nyoo. Yakaja akasema umenichekesha na Ramadhani hii tumeumbuka walai, sirudi tena kushadadia ugomvi wa Simba na Tembo. Naona bwana. So yava anasema na Ramadhani hii jamani ni fulu kumbuka, ni fulu maumbuko. Yakaja akasema kwamba haya mnaoangalia mnaoangalia ushabiki where are you? Kwa sababu kwamba da noma sana isee, ndo tunataka kuona upendo utawale. Yakaja akasema nimefurahi mwenyewe, likes zangu hapa. Kwa sababu kwamba Bongo mnapenda watu kuwa na maugomvi sana, anasema si ndio? Yakaja akasema kwamba nipe tena mkono tuzidi kushindana. Leo wamepatana, Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba mashallah nawapenda hawa wote. Kwa sababu kwamba leo umenifanya ni kusaliti kwa kila kitu. Leo umenifanya kitu kwamba Harmonize leo umenifanya ni kusaliti kwa kila kitu. Leo umefanya kitu cha maana. Yakaja akasema pia kwamba mwezi wa matengenezo kiroho. By the way, of course. Mwezi bwana wa kurekebisha pale ambapo watu walikuwa wamekosana, watu ambapo walikuwa wameitirafiana. Yakaja akasema pia mashallah nawapenda hawa wote. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba vipi eti baba yamemshuka shu. Kwa sababu kwamba mashallah inapendeza walai. Kwa sababu kwamba mwezi huu lazima waongee kilazima. Yakaja akasema pia kwamba du kwani walipoteana. Huyu akaja akasema Juma Lokole umeona eh? Huyu akaja akasema pia kwamba vina kuchekesha Wewe mdangaji. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli mimi nafurahi kweli kweli watu ambao walikuwa ni maadui kupatana, kwa sababu kwamba mashallah vijana wangu wa maana kabisa hawa, Mungu awabariki. Akaja akasema nimefurahi jamani, kwa sababu kwamba mashallah ni vizuri kuwa na amani, we need peace not war. Mungu awaongoze. Kwa sababu kwamba Hamo kwamba anaendekeza anaona gani huyo? Kwa sababu kwamba kwani walikuwa wamegombana jamani? Kwa sababu kwamba mimi kwa kweli sijapenda. Akaja akasema kwamba niletee vocha ya Airtel, usikwangue sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du, nimeumbuka mie. Akaja akasema kwa hiyo mziki itakuwaje jamani? Mimi sijapenda. Kwa sababu mashallah wow. Akaja akasema mashallah. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, alhamdulillah, natamani hata huu mwezi ungekuwa hata mwaka mzima. Akaja akasema nimefurahi kiukweli, nimefurahi sana kwa sababu kwamba Ramadhani Karim. Akaja akasema pia kwamba ni waongo hawa, wanapendana kama mtu na brother wake, ndugu akigombana we shika jembe ukalime. Anasema kwamba Esma Platnumz aliwahi kusema kwa sababu kwamba ila Mondi bwana du. Akaja akasema pia kwamba wanaume kununiana, anasema kwamba ile yenyewe ni ngumu sana ise. Unaona bwana. So hapa anasema wanaume kununiana ile yenyewe kununiana ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba ila wanaume wa Dar es Salaam bwana eti watu wa maana kabisa. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba kwa mtazamo wako ni nani aliyemfuata mwenzake hapo akaomba kupiga picha? Mwingine pia akaja akasema ni vizuri by the way. Leo jamaa Diamond Platnumz akakubali ushikaji na Harmonize.